Irani haipaswi kabisa kujibu shambulio la Israeli, mkuu wa Pentagoni kutoka nchini Marekani wa kuitwa Lloyd Austin amesema hivyo. Waziri wa ulinzi wa Marekani wa kuitwa Lloyd Austin alitahadharisha Teherani, yani Irani, siku ya Jumamosi dhidi ya kukabiliana na mgomo wa Israeli katika maeneo ya kijeshi nchini Irani, na aliongeza katika wito wake huo kwa mwenzake wa Israeli kuhusu fursa za uhasama wa kuongeza ukubwa katika eneo hilo. Irani haipaswi kufanya kosa la kujibu migomo ya Israeli ambayo inapaswa kuashiria mwisho wa ubadilishaji huo, Lloyd Austin alisema kwa taarifa yake baada tu ya shambulio hilo la Israeli mnamo Oktoba 26 ya mwaka 2024. Naye waziri wa ulinzi Yoav Gallant alisema siku ya Jumapili ya kwamba Irani haiwezi tena kutumia vyema tiketi zake za Hamas katika ukanda wa Gaza na Hezbollah nchini Lebanoni dhidi ya Israeli, ambako katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kuanzishwa kwa uhasama kunakoongozwa na Israeli Defense Forces kuligeuza wimbi la vita na kulikuwa na mafanikio yasiyo ya kifani katika nyanja zote za mapigano. Amesema hayo katika hotuba yake kwa hafla ya kumbukumbu mjini Jerusalem Jumapili Oktoba 27, 2024. Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israeli, amesema Hamas haifanyi kazi tena kama mtandao wa kijeshi huko Gaza, wakati amri kuu ya Hezbollah na uwezo wake mwingi wa makombora umefutiliwa mbali. Alisema makundi yote mawili siyo tena zana madhubuti kutumiwa na nchi ya Iran. Mwisho wa taarifa hii, na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp, ambako pia huko kila siku nimekuwa nikiweka taarifa kwa wingi na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, hasa huko kusini mwa Lebanon, Israeli, lakini pia Urusi na Ukraini. Unapata nafasi ya kuwashuhudia kwa uzuri kabisa moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi nakukaribisha sana pia kama utawiwa kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Mashariki ya Kati.